Chama cha Jubilee mrengo wa mbunge maalum Sabina Chege umejitokeza na kukinga ama kuunga mkono ripoti ya kamati ya taifa ya maridhiano ambayo inatarajiwa kuwasilishwa bungeni na kujadiliwa. Kulingana na viongozi hao, ingawaje hakukuhusishwa ama hawakuhusishwa kwenye majadiliano hayo, wameridhishwa na mapendekezo yaliyotolewa na kamati hiyo. Sio wakati mwafaka wa kufanya kura ya maoni kwani gharama ya maisha imepanda.
Tumekubaliana na mambo mengi ambayo yamesemwa, haswa tukianza na mambo ya kuleta amani katika taifa hili, mambo ya kuleta gharama ya maisha pia yamehusishwa pale, na sisi kama chama cha Jubilee tunasema kwamba tunashirikiana na serikali katika zile jitihada zote ambazo inaendeleza ili kuhakikisha kwamba gharama ya maisha imeenda chini.
Our recommendation was that the presidential candidate or the leader of opposition becomes the leader of minority party in parliament, and then the deputy becomes the leader of minority party at the Senate. This is a process, and I think from what we have been explained to, there are several, this is a legislative process. But for now, with the current cost of living, of course, the referendum is not recommended now. Though we appreciate it's going to be a process, and we are open to that kind of negotiations to see how it's going to be done. But for the current position as it is, referendum is not recommended now.
In the actualization of this report, whether it is through a parliamentary process or through other means, Jubilee must be an integral part of that particular process. So right now we are saying, because we are the first group to say, no mandamando, let us negotiate, we are happy that this particular process that we have rooted for, dialogue, has now given us this good report. And we pray that all those who are still yapping around other processes will come back to their senses and say, Kenya is bigger than all of us.
Kando na